Moja kati ya habari tulionayo ni kutokea nchini Rwanda ikimuhusu kijana Zanzimana Ellie mwenye umri wa miaka 22 ambaye amekuwa gumzo kutokana na kufananishwa na viumbe wa msituni kama vile nyani ama sokwe. Kama unakumbuka, ni takriban miezi 10 imepita tangu Ayo TV na millardayo.com tulipomzungumzia kijana Zanzimana juu ya maisha anayoyapitia ikiwemo kula nyasi, matunda na kupenda zaidi kushinda msituni. Habari njema ni kwamba wamejitokeza Wasamaria wema ambao wamemtoa Zanzimana kijijini na kumpeleka mjini kwa ajili ya kupata elimu katika kituo maalum cha Ubumwe Community. Unaweza ukajiuliza kwa nini Zanzimana apelekwe katika kituo maalum na si katika sekta nyingine za kielimu. Ni kwamba Zanzimana hawezi kuzungumza kama binadamu wengine, pia ni mtu mwenye uhitaji. Hivyo msaada pekee ambao ulihitajika kwa wakati huo ni kumpeleka katika kituo maalum aweze kupata elimu ambayo itamuongoza na kufanya vile kama wanavyofanya binadamu wengine wa kawaida. Kwa mujibu wa mama yake mzazi, kwa maana Zanzimana ambaye ni mtoto wa sita kuzaliwa katika familia yao, huku wenzake watano wakiwa wameshafariki dunia, ni kwamba licha ya kuwa na miaka 22 sasa hawezi kuzungumza na pia anapenda kushinda msituni. Hii ikiwa ni aghlab kwa binadamu wa kawaida kupendelea zaidi kushinda msituni, bali hupenda kuishi katika makazi yale ya kibinadamu. Kwa Zanzimana, yeye anapenda zaidi kushinda msituni, kula nyasi, matunda na muda mwingine kudandia miti kama vile nyani ama sokwe. Huu ndio mwonekano wa sasa wa Zanzimana, na hivi ndivyo alivyotolewa kijijini na kupelekwa mjini baada ya Wasamaria wema kujitokeza kumsaidia. Na kama unavyoweza kushuhudia kupitia video hizi ambazo tumekusogezea kwa hisani ya Afrimax English. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hivi ndivyo maisha ya Zanzimana yalivyokuwa kutoka kijijini hadi mjini.